Bwana, yes, mambo vipi? Na leo bana tuko na mdau kwenye masuala mazima ya burudani. Atatuelezea kwa jinsi ambavyo anaelewa kwenye masuala mazima ya burudani. Bana, mambo vipi ndugu yangu?
Fresh kabisa mwanangu, leta habari.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Bwana, hivi karibuni bwana kumekuwa na wasanii wameachia ngoma nyingi sana. Yaani tumemwona Harmonize ameachia ngoma leo jana, lakini pia tumeona mtu mzima Alikiba ameachia ngoma na BN, lakini vile vile bwana kuna Happy na trend sana huko mjini mtandaoni. Kwanza umeziona hizi ngoma zote tatu?
Ngoma zote nimezitazama. Nimeona kila mtu ametoa kwa uwezo wake.
Na kwanza kwako wewe ngoma gani ambayo umeipokea vizuri kwenye hizo ngoma tatu?
Ngoma zote mi naona kwamba wamejitahidi. Umeona eh? Lakini katika ukizungumzia swala la utofauti tunaona kwamba Alikiba amejitahidi zaidi kwa sababu ya ngoma yake kidogo imekuwa unique. Umeona? Yaani tukizungumza ule ukweli.
Okay. Na nimeona walimwengu bana wamekaa sana kwa Harmonize baada ya kuona kila ngoma anayotoa anamshirikisha mpenzi wake kwenye masuala ya video queen. Hii kwa umeichukuliaje kwanza?
Kwa upande wa Harmonize bwana, kumshirikisha Kajala ni kitu ambacho kiukweli kwanza kabisa hakiko sawa, kwa sababu Harmonize kuna project takriban nne hivi, umeona eh? Sio tu kumtungia nyimbo yeye, lakini tu kumshirikisha katika video zake imekuwa ni too much, na ukizingatia kwenye swala zima la branding ni kwamba Harmonize tumeshamzoea sana na Kajala. Ukipita Snapchat unakutana na video takriban hata sita saba kwa siku yuko yeye na Kajala. Umeona, ukienda Instagram katika Insta story unakuta tena video nyingine hata sita tatu, yani lazima ni utakuta yuko yeye na Kajala. Katika peji za udaku pia the same. Sasa ni issue ambayo tumeshawazoea, umeona eh? Kwa hiyo yeye tena kuja kumweka tena katika video, katika music video Kajala, japokuwa of course Kajala ni kipenzi cha watu kutokana na kapo yao inapendwa, lakini bado inaonekana kama vile imekuwa ni kitu cha kawaida, hajashtua, hajaonyesha ubunifu wa hali ya juu. Umeona, sasa sisi pale tumemwona Samo nani yule mshikaji wake yule wa Konde Gang, yule mshikaji yule ambaye ndo ana manage page za Konde Gang yupo mule ndani, Samcha Upole, tumeona mbwa, tumemwona yeye na Kajala tena umo ndani. Umeona ni imekuwa video fulani vya kifamilia, haina ubunifu haina yoyote, yani haina kasheshe. Umeona bwana, trailer ni kali. Umeona, yani alivyotoa alivyotease ile trailer siku ya jana, watu wengi sana walikuwa excited, wanataka kujua kwamba okay, hii ni moja kati ya project ambazo zinaweza zikawa na potential. Umeona, lakini mwisho wa siku bwana, unakuja kuangalia video yenyewe imepooza.
Kwa hiyo mle video ka hamna kitu pale.
Video sio kwamba hamna kitu, video ni ya kawaida. Umeona eh? Alafu hata hivyo ukiangalia zile shot zilivyoshutiwa, unajua ukiangalia video za Diamond kwanza kabisa tu tusiende speed, ngoja kwanza nikuelezee kwanza kuhusiana na video vixen. Sawa? Video vixen bwana ambaye ametumika katika ile project ya Harmonize, alafu ukiangalia na video vixen ambayo anatumika Alikiba sio mbunifu na yeye. Japokuwa nyimbo zake kali, ila kwenye swala zima la video ni za kawaida mno, hatuwezi kumzungumzia hapa. Tumzungumzia Harmonize na Diamond. Diamond video zake zote ni kali. Umeona nyimbo zake za masiala sana. Yaani nyimbo za Diamond almost zote siku hizi anazotoa ni za masiala. Labda atoe pure Bongo Flava ndio unaona kidogo kuna na mashairi mule ndani. Lakini hizi nyingine si unaona I'm so happy, I'm so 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 so. Umeona eh? Nyimbo inaimbwa hivyo, lakini video ukiitazama ni kali. Ushaelewa? Kwa sababu gani? Ni mtu ambaye anafikiria nje ya box, mtu ambaye anajiongeza, anawekeza. Ushaelewa? Video vixen ambao anatumia Diamond tofauti kabisa na video vixen ambao anatumia Harmonize. Harmonize anamtumia Kajala, atamtumia Zailisa. Unaelewa? Atamtumia Gigy Money, atamtumia Lulu Diva, Lulu nani yule Lulu Diva, sijui yule mwingine nani, kuna demu mwingine yule Amber Lulu. Umeona eh? Ma video vixen wake ni hawa hawa loko hapa hapa nyumbani. Hamna ubunifu hapa. Lakini ukiangalia upande wa mtu kama Diamond analipa wale wasichana kuna wasichana wana madigrii yao anawatoa vioni huko Misri. Ushaelewa eh? Kwa hiyo issue ndio iko hivyo kwamba kwa upande wa Harmonize inatakiwa ajifunze vitu kutoka kwa Diamond. Kwa sababu Diamond yeye akitoa kazi ni kazi kweli. Umeona? Ma video vixen kama nilivyosema hapo awali kwamba anawatoa nje. Umeona? Yaani sio hao hao hapa hapa kina Amber Lulu, Ambaluti, labda sijui Zailisa nani, hapana, afanyi hivyo. Sasa wewe unamchukua girlfriend wako kila siku unamweka kwenye video, rafiki yangu hapo unaonekana kabisa kwamba hauko serious, yani mambo ni yembese. Umeona bwana? Kwa hiyo kuna vitu vya kujifunza. Ndio hivyo.
Kwa kwenye uongozi wa Konde Gang watu wengi wanasema kwamba wanaulaumu pia uongozi wa Konde Gang kwa sababu unaonekana kwamba Harmonize ana control sana uongozi wake.
Hiyo pia inaweza ikawa sababu, kwa sababu meneja anatakiwa uwe mkali. Ushaelewa? Meneja umelipwa, unatakiwa ufanye kazi yako. Yaani kila mtu acheze kwenye nafasi yake. Kama meneja anatakiwa uzungumze na msanii.
Bwana, mimi nataka hapa nimweke demu wangu. Ah, hakuna huo ujinga, hatutaki. Umefanya hivi na hivi na hivi, takwimu kwa tukiangalia video kama saba umeshamtumia, sasa hivi huwezi kumweka huyo, tafuta msichana labda wa Kichina, weka hapo ndo video vixen, jambo linaenda hewani. Ushaelewa bwana? Mbona kuna mademu wa Kichina mwanangu wa Kipotoliko, si uweke humo ndani mwanangu tuvimbe. Unamtumia tena demu wako wewe dai ile bwana, inakuwa it makes sense. Sasa management kweli inatakiwa iwe na mikazo. Sallam SK ndio maana huwaga anamfokeaga sana Diamond. Kwa sababu gani? Sio kwamba eti anamwandafia kwamba huyu ndo ananilipa atanifukuza sijui a a. Sallam SK ndio maana hajaajiriwa na Diamond. Yaani kuna kitu hapo cha kujifunza kingine ni kwamba management uwe na hisa kwenye kampuni. Ushaelewa? Yaani meneja awe na hisa kwenye kampuni, sio uwe umeajiriwa na msanii. Kwa sababu ikiwa ni business kwamba una part, una hisa katika kampuni, kama pale Konde Gang, labda tuseme meneja wa Harmonize awe ana hisa pale Konde Gang, it means kwamba hatahofia kufukuzwa, hatamuogopa msanii, atakuwa na uchungu kwa sababu ile ni biashara yake, anapata mapato kulingana na asilimia za hisa ambazo yuko nazo. Ushaelewa? Ndio the way ambavyo Sallam SK anavyofanya. Sallam SK hajaajiriwa na Diamond, ni business partner. Ushaelewa? Kwa hapo kuna tofauti, watu wengi sana wanatakiwa wajifunze. Kwa mtu ambaye anajua business ya mziki lazima atakuwa anaelewa vitu ambavyo mimi navizungumza hapa. Ushaelewa? Lakini mtu ambaye shalo shalo tu kichwani hamna kitu, unaweza kuona kama vile mimi nafanya ushabiki, lakini nazungumza facts jinsi zilivyo. Umeona? Kwa hiyo Sallam SK pale ni business partner WCB, ana pasenti yake. Kwa hiyo basi akiona Diamond anafanya vitu vya kijinga, Salamu anajua kwamba huyu anataka kuniharibia biashara yangu hapa, atamfokea. Diamond kuna show anatakiwa aende akaperform, anatakiwa apande ndege saa 12. Sallam SK anakuja kumpigia simu, anamfokea, wewe toka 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 tuondoke babu, anataka nioga, hakuna kuoga, tuende. Kwa sababu gani? Ni business, anajua pale mimi nina percent yangu, huyu mwana akipanda stage tu mimi nishachukua asilimia kadhaa. Kwa hiyo ana focus na pesa. Lakini ama meneja wa management nyingine hizi inaonyesha kwamba wanamsikilizia bosi mwisho wa mwezi awape kiasi fulani. Kwa hiyo hata kama ukiona kijana, ukiona msanii anaenda kushoto, unashindwa kumwambia. Umeona kwa sababu gani? Unajua kwamba da mwana anaweza kanibadilisha. Ndio maana unaona ma management nyingi sana wanabadilishwa badilishwa. Leo tunamwona mdada huyu, kesho tunamwona mshikaji, kesho tunamwona mchizi mwingine. Yaani mameneja wa katika kama Konde Gang pale tunaona mameneja karibuni sita, lakini kwa upande wa Diamond mameneja ni wale wale, miaka nenda miaka rudi. Karibuni sasa hivi miaka 10, si ndio? Kwa hiyo kuna tofauti, kuna vitu vinatakiwa vya kujiongeza hao wasanii ili waweze kwenda mbali.
Yes, lakini pia kuna hii issue ya Harmonize kujionyesha mara kwa mara mtandaoni, yani huwezi kupita siku hujakuta kajiposti na mpenzi wake na nini. Watu wengi wanasema kwamba hii inapoteza mvuto kwa mashabiki zako, kwa kuwa wanakuwa mara kwa mara wanakuona, kwa wanakuwa kama hawastuki wakikuona mara nyingine. Hii unaichukuliaje?
Hili ni swala la uoga. Ushaelewa? Yaani kitaalam kwa mimi ambaye nimesomea mziki na masters katika music au vipi bwana, nimesoma India.
Okay. Okay.
Umeona bwana, kitaalamu hii ni uoga tu.
Yeah.
Kwa jinsi ambavyo mimi ninavyoiona hii issue ni uoga. Kwa sababu kama msanii hana uoga, hataogopa eti kwamba hatakuwa na ile pressure ya kusema kwamba ngoja nifanye kiki, watu watanisahau, ngoma zangu zitakuwa haziendi. Msanii ambaye anajiamini, anajua kwamba nina legacy, yani nishatengeneza mizizi katika hii industry, anaweza kakaa hata mwezi kimya, akirudi watu wanamshangilia kama kawaida. Kwa sababu gani? Brand yake iko hivyo, brand yake inamruhusu, yuko flexible kufanya chochote. Sasa ukiona msanii anaforce kila siku a trend, unajua kwamba ni muoga, anaogopa asipofanya vibweka, asipofanya vioja, asipoleta vibonzo mtandaoni, watu watamsahau, kazi zitakuwa haziendi, atakufa njaa. Ushaelewa?
Okay.
Kwa hiyo ndo point ambayo inasababisha hao wasanii tunaona kama vile wanahangaika sana, kila siku wanafanya vitu vya ajabu ajabu. Na inasikitisha sana kumuona mpaka Barnaba naye pia anafanyaga vitu kama hivyo, sometimes anavaa sketi na nini. Umeona, hizo ni issue ambazo zinaonyesha kwamba ni uoga.
Okay.
Umeona eh?
Yeah.
Sasa hii issue ya Harmonize kila siku kujiposti posti na girlfriend wake, yani brand anashusha brand kiukweli.
Okay.
Kwa sababu msanii anatakiwa uwe adimu. Ushanielewa?
Mm.
Msanii lazima uwe adimu kwa sababu kitu kikiwa adimu kinakuwa na thamani kubwa. Ushaelewa?
Of course. Yeah.
Kwa sababu kama almasi zingekuwa zinaokotwa tu kama changalawe juu ya milima huko, zingekuwa zinauzwa 200 200 hata au zingekuwa tunagawana bure tu, tunapigana mawe.
Mm.
Tunachukua tunatumia kama mawe tunarushiana, unaona? Lakini almasi haipatikani kwa urahisi, ndio maana inakuwa na thamani kubwa. Sasa msanii kila siku tunakuona mwenetu, hata ukipita Mlimani City watu pale hawashtuki kuja kupiga picha na wewe kwa sababu wanajua kwamba tunamuona kila siku Insta story.
Mm.
Ushaelewa?
Okay.
Kwa hiyo hivyo pia ni hiyo pia ni kitu cha kumanage. Yaani lazima msanii, yani management bado inatakiwa imzuie msanii asijiposti posti ovyo.
Mm.
Umeona bwana, msanii usionekane onekane public places. Msanii kila siku tunakuona unacheza mpira kule na wakina Mario ndo nini? Kidogo basi bro, nawe uwe busy. Msanii tunakuona kwenye mavlog mwanangu, daily mwanangu, Paula akiingia jikoni akitoka kakuona.
Umepostiwa YouTube. Inakuwaje? Umeenda kufuturu kila siku, unaenda kufuturu kwa Paula, tunakuona YouTube. It makes sense.
Kwa kumbe kila akienda kufuturu kwa Paula waga anaonekana
YouTube, inapostiwa YouTube.